Klabu ya Simba tayari imewasili jijini Dodoma kuweka kambi ya kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma, huku Simba wakiwa ni wageni wa Dodoma. Tayari Simba imewasili Dodoma ikiarifiwa kuwa watawakosa wachezaji wao nyota 9, wachezaji ambao wapo katika kikosi cha kwanza, watano kati yao wakiuguza majeraha, huku wachezaji wanne wakitumikia adhabu ya kadi tatu za njano. Wachezaji ambao bado wanaendelea kuuguza majeraha yao ni Moses Phiri ambaye bado hajakuwa sawa katika kucheza mchezo, lakini pia yupo Peter Banda ambaye naye anaendelea kuuguza majeruhi yake. Yupo Henock Inonga ambaye pia ni majeruhi na Mkude Jonas ambaye pia ni majeruhi na atakosekana kwenye mchezo huo, mchezo ambao Simba anahitaji matokeo ya pointi 3 zaidi, na Dodoma Jiji wakiwa wanahitaji pointi 3 ili waendelee kujikita katika nafasi nzuri katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na mchezaji mwingine ni Clatous Chota Chama Mwamba ambaye katika mchezo wa mwisho uliochezwa Simba dhidi ya Mbeya City, Mwamba alionekana kutolewa katika dakika za 31 na akazua mjadala mzito kwa wachambuzi pamoja na mashabiki wa timu hiyo. Lakini katika mchezo huu Mwamba inasemekana kwamba ametoa taarifa ya kuwa ajisikii vizuri katika afya yake. Mwamba ataukosa mchezo huo akiingia katika orodha ya wachezaji ambao wanaukosa mchezo huo kutokana na sababu za kiafya. Lakini wachezaji wengine ambao watakosa mchezo huo kutokana na adhabu ya kadi tatu za njano ni mchezaji Mzamiru Yassin, Saido Kanute, lakini pia Joash Onyango pamoja na Papi Ousmane Sakho nao pia watakosa mchezo huo. Simba wanakosa huduma ya walinzi wao wote wakati. Simba watakosa huduma ya walinzi wao wote wakati kwa kikosi cha kwanza kwa mara ya kwanza tangu msimu wa ligi umeanza. Mabeki hao ni Joash Onyango pamoja na Inonga. Hii itamlazimu mwalimu Robertinho kuwapa nafasi ya kwanza katika kikosi cha kwanza mabeki Kennedy Juma pamoja na Mohamed Ouattara Momo pamoja na Nasoro Kapama. Mchezo huo ambao utapigwa katika dimba la Jamhuri, huku vita hii ikiwa vita ni kubwa ya kusaka alama tatu, kila moja alama tatu kwake ikiwa ni za muhimu katika kuhakikisha anaendelea kujikita katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu, huku Simba wakihitaji pointi 3 ili kuendeleza vita katika ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara.